Ian, Ian, tafadhali naomba usiondoke. Sasa unakaje hivyo jamani, unaniacha? Ian, tafadhali naomba uniache. Ian, hata wewe unanifanyia hivyo mimi. Ian, Ian usiondoke. Ian, naomba tuyaongee. Maskini shoga yangu. Ian usiniache, Ian usiniache. Ian. Kigagula kukimbizana na mapenzi na vijana wadogo. Wapi na wapi? Unadai talaka kwa mbwembwe. Mwanaume mwenyewe ndo huyu. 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 Kutwa anatolea wanawake macho ofisini. Mimi mwenyewe ananitolea macho, yani aishi kunimezea mate. Umeruka mkojo, umeenda kukanyaga mavi. Mtu mzima wewe saizi ungetakiwa kuko na hela zako na makampuni yako, unamiliki vitu vikubwa. Jamani, hivi nyinyi watoto wa matajiri mpoje? Kichwani hamna akili eti? Unalilia haka. Haka ka kijana haka. Hey, shoga yangu umechunda. Tafadhali Zai, sio sasa. Sihitaji kuongea na wewe, naomba utoke. Nenda na shughuli zako. Aibu naona mimi. Nakuonea huruma shoga yangu. Na nakuonea huruma kwa sababu gani? Umewahi kunipa chakula wakati nikiwa nakihitaji. Umewahi kuwa dada kwangu wakati nakuhitaji sana. Tumewahi kuwa wake wa mke wa mume mmoja. Na ulikuwa pale kama dada yangu. Kwa hiyo kwa sasa nakushauri kama mdogo wako. Tafuta kazi ya kufanya. Achana na mapenzi. Yaani wewe na mapenzi sio vitu vyako. Ona. Ona. Tokea umuolewe ni mateso tu. Ah, I say pole sana. Ian. Ian, subiri tuongee. Ian. Unacheka nini wewe mbwa wewe? Si unajifanya mjanja? Dawa yako inachemka jikoni. Wewe si unajifanya mjanja eh? Aha. Wewe nitakukanga. Wewe si ndio mimi nikuleta hapo ofisini? Unalisahau hilo eh? Utaona mwisho wake. Ina maana wewe picha nilizokutumia mbona hujanijibu chochote?
Ulitaka nini kujibu nini zaidi?
Ina maana wewe haujaona picha za Fatma na Helen nilizokutumia au? Ina maana wewe hujaziona kabisa? Wale ni mtu na ndugu yake, na nimeenda mpaka wanakoishi na walikuwa wote.
We mwanamke, nakujua kama nimekuzaa mwenyewe. Unaweza kufanya chochote ili unachokitaka kitimie. Kwani unafikiri mimi sikujui au? Picha zinatengenezwa siku hizi. Tafadhali njoo na ushahidi mwingine.
Oh, basi sawa, nimekuelewa. Siku zote nikikwambia kitu mimi ni mbaya, sina ninachokijua, lakini ukipata matatizo kwa Zai hivi. Wewe mzee, ulishapataga matatizo yoyote labda ukatafuta wanawake zako wengine zaidi ya kunitafuta mimi? Unanifuata mpaka nyumbani kwangu nilikoolewa na kuangalia tu, na kuangalia tu. Utanikumbuka, shauri yako.
Hivi we binti, unaniona mimi ni mtoto kiasi hicho? Ina maana ulinidanganya, si ndio? Eh? Yaani unanifanya mimi ni mtoto. Wewe na Fatma Shabani ni ndugu.
Mi sijui unazungumzia nini.
Sio nazungumzia nini, nadhani unanielewa. Ina maana ulinidanganya.
Mi sija kukudanganya tu. Na kama uniamini ni bora tuachane, kwani lazima jamani? Kama uniamini ina maana unamwamini huyo Zai. Tena kila siku Zai ananiambia maneno, lakini mimi nakaa tu kimya. Yaani mimi nisipokuja kulala kule kwako, Zai anaenda kulala huko. Unategemea nini? Eh? Zai anashindana na mimi, mimi nakaa tu kimya kwa sababu nakuheshimu, lakini wewe hujatulia kabisa. Au nafikiri mimi sina moyo?
Unanichukuliaje mimi? Au kwa sababu unaona mimi ni mtoto mdogo? Yaani unakaa unamsikiliza huyo Zai. Huyo Zai ananifuatilia sana. Anataka kuvunja penzi langu mimi na wewe. Wewe unakaa unamsikiliza. Zai anaweza kafanya chochote kile ili tu mimi na wewe tuachane. Kama vipi, kama umechoka tuachane. Mimi sitaki kabisa mambo ya drama drama. Yaani sitaki. Na mimi sio mtu wa kuchukia kabisa yani, na wala sasa sijawahi kuchukia. Kila kitu unachoniambia nafanya. Kila kitu unachoniambia nafanya. Lakini wewe sasa unasikiliza tu maneno, unakuja unaniataki moja kwa moja. Mimi ni mtoto mdogo, kwani naweza nikakudanganya mambo makubwa kama hayo? Kama wewe Fatuma angekuwa dadangu, si ningekwambia tu. Niachie bwana, yule ndo dadangu, niliko kupeleka ndo dadangu. Hata ukitaka sasa hivi nenda, utamkuta pale. Mimi sitaki bwana. Sitaki, nimechoka.
Basi usikasirike basi. Naomba unisamehe, mimi nimekurupuka.
Mimi nimechoka bwana. Yaani nimekuchoka we mzee. Yaani mimi unanitia hasira kama nini? Yaani ukuta kunikosesha raha. Yaani mimi hata siwezi kukusamehe safari hii. Sipendi mimi.
Naomba unisamehe. Nitakuwa tu nimekurupuka. Please nisamehe na zawadi yako leo.
Nimekusamehe lakini sitaki tena ijirudie. Yaani sitaki kabisa. Yaani mimi na wewe ndo wapenzi. Unatakiwa uniamini mimi na sio kumwamini mtu yote wa pembeni. Yaani wewe una mahusiano na Zai. Mimi hata siongei chochote. Lakini sasa wewe kuja kunifuatilia. Sipendi bwana. Alafu mimi sitaki kabisa mahusiano yako na Zai. Yaani sitaki, nitashindwa mimi, nitashindwa. Sitaki kabisa mwanaume wa kushare mimi.
Basi mama, nimekuelewa. Endelea na kazi basi. Baadaye nataka uje nyumbani.
Yaani umeniuzi alafu uniambie nije nyumbani. Sitaki. Labda kesho kutwa. Mpaka kwanza niamue mimi. Kwanza umeshaniuzi kama nini. Sihitaji mazungumzo yoyote yale na wewe. Umesikia we dada? Hebu acha kunifuatilia. Wewe ni mtu mzima sana. Yaani wewe ni kama dadangu. Lakini naona tu unanifuatilia, unanifuatilia nini? Nini shida? Yaani mimi usiwe kabisa kushindana na mimi. Huyo mzee Musa yenyewe nafanya tu kumtumia. Kama unamtaka mchukue, hata simtaki. Kwanza ananitia kinyaa. Hebu acha kunifuatilia maisha yangu bwana. Aha. Unajifanya mjanja na hicho kisauti chako. Wewe utasema tu. Umekuja kufanya nini hapo ofisini? Upo hapo kwa lengo gani binti? Namjua Fatuma vizuri, ni rafiki yangu yule. Yule dada changu doa ni rafiki yangu wa muda mrefu, namjua vizuri. Kwa hiyo naona amejipanga sasa kuja kivingine. Mnampumbaza huyu mzee. Ni yeye, sio mimi. Na kuna siku kweli utajulikana tu. Na siku si nyingi, mjipange. Mimi hata sikuelewi unazungumzia nini. Tafadhali naomba uondoke. Sina huo muda wa kubishana na watu wazima kama wewe. Naomba uondoke. Na kuheshimu, jueni sana dadangu. Hebu mfanya uende. Tutaona.
Helen, nahitaji kujua vitu vingi kukuhusu.
Unataka kujua vitu gani kuhusu mimi?
Nataka kukujua Helen.
Mimi ni msichana tu, nipo na ndoto zangu.
Helen, unajua mimi nipo serious na wewe. Na nimekupenda kweli, lakini si unanichukuliaje?
Ian, ukweli tu usemwe. Mimi nakuchukulia tu kama wanaume wale wale ambao nawajua. Yaani sioni kama unamaanisha mapenzi yako kwangu. Hivi wewe juzi tu ulikuwa mahabani uwe na yule madam. Ghafla tu umegeuka na kuanza kujifanya unampenda Helen. Kwa kweli inanishangaza sana. Ndio, nilikuwa nakupenda, nilikuwa na hisia na wewe, lakini hicho kitu ni kama kinanikata hivi. Sijui unanielewa?
Lakini kila kitu kilibadilika baada ya kufanya mapenzi na wewe.
Kwa hiyo unamaanisha madamu hujawahi kufanya naye? Na yeye alikuwaje labda?
Unajua vitu vingine bwana, nashindwa kabisa kukuelewa. Yaani sikuamini. Upo hapa unasema kwamba upo serious na mimi. Bado kuna mtu anakulilia huko na hujampa jibu la kueleweka. Kama kweli umpendi yule madam, ni bora tu umwambie ukweli, alafu ukishamalizana naye kabisa ndo uje kwangu sasa tuongee.